Kwa goli la usiku kabisa walifungwa mabao 2-1. Oh, ilikuwa performance nzuri sana. Goli la Donald Ngoma. Kwanza ulipigwa mpira mkubwa baada ya Ahly kutangulia kufunga. Alafu Young Africa wakasawazisha kwa cross ya Juma Abduli, Ngoma akapita mbele kaweka. Ilikuwa 1-1, Young Africa inawabeba, lakini baadaye wakafungwa goli. Lakini that performance ilikuwa fantastic. Yani kila mtu alikuwa anasema yes.
Fantastic. Mm.
Hii sasa achana na hizi ambazo zingine walifunga hapa moja na wao wakaenda kufunga kule, sijui wakafungwa moja wakaenda paka kwenye penalty. Ile siku nafikiri kwa Azam performance ilikuwa kawaida. Lakini that performance ya kufungiwa 2-1 na performance ya jana, ile performance ya jana ndio inaonyesha kwamba ukiwaambia watu kwamba hii ni timu ambayo ndio mabingwa wa nchi huku nyumbani na mechi 45 kwenye ligi haijafungwa, haijapoteza. Yani watu wanakuelewa unachokizungumza nini, kwamba unazungumzia timu ya kiwango cha juu. Sijaja kwa ajili hiyo. Hii nimeweka tu by the way kwamba
Mulaaba hiyo.
Huwezi kuiacha hii.
jana of course, yani that was fantastic. Salum Abubakar Salum, sure boy.
Moja kati ya viungo wangu bora kabisa wa soka hapa Bongo.
Shine sana.
Acha.
Bwana jana ameshine.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia siku moja tu wakati nikiwa Azam, mimi nilikuwa manager, alikuwa mchezaji, lakini yule ni mtoto kakaangu Abubakar Salum, tunatoka wote Lindi.
Mhm.
Watu walikuwa wanamlalamika sana, oh, huyu anapiga pasi nyuma, huyu anapiga pasi square, huyu sio nini nini nini. Nikamwambia mtoto mmoja hivyo, alikuwa na kikundi chao kinaitwa Azam Die Hard Fans. Nikamwambia basi sikiliza, unataka kujua Salum Abubakar Salum anapiga pasi nyuma, si mbele, au mshazali, sijui anapiga square, siku akushambulie kutoka timu nyingine ndio utajua kwamba huyu kumbe anapigaga pasi si zinadhuru.
Mm.
Sasa nafikiri jana watu wakimuona wanasema yes, this is the man.
Ndio.
Okay.
Lakini hapo nikuongezee. Umesema kitu kizuri sana. Na ndipo hapo jana mimi nilikuwa sijui habari hiyo.
Ehe.
Ndio kagundua kwamba jana mashabiki wanasema Azam katika ujinga waliofanya ni huu.
Ni kumuuza yule.
Hapo Simba wakaanza kujilaumu.
Eti
Sio lile tulichukua lingine. Sio jana kama wamechanganyikiwa hivi.
Wacha Azam wameitoa toa timu wenyewe kwa sababu wakati huo walitoa wachezaji wanne.
Ito yeah.
Mhm.
Manula, Kapombe,
Boko
Ona shughuli.
na Black Wawa pia alikuwepo Swini.
Wawa.
Hao wakaenda kuijenga Simba ambayo ilikuwa kuja kuwa bingwa tena miaka 4 mfululizo.
Yaani kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi vimepita hapo kati. Anyway.